Tabora, karibu Toronto.
Walipokamatwa walikutwa na vielelezo ambayo ni titi moja la binadamu pamoja na sehemu za siri pamoja na vitu vingine ambavyo viliibwa kwenye lile tukio la mauaji, likiwemo begi la nguo ambalo lilikuwa ni la marehemu.
Jeshi la polisi mkoani Tabora limethibitisha kuuawa kwa watu wanne ambapo mmoja kati ya hao wauaji walikata sehemu zake za siri pamoja na titi kwa kile kinachodaiwa kuwa ni imani za kishirikina, kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Richard George Abwao.
Aliyeuawa alitambulika kwa majina ya Sagali Masanja, huyu ana umri wa miaka 62, ni mkazi wa kijiji cha Mahene, kwa kukatwakatwa sehemu mbalimbali za mwili, kisha wauaji hao kumkata titi moja pamoja na sehemu za siri na kuondoka nazo. Pia walichukua vitu mbalimbali vya marehemu likiwemo begi ambalo lilikuwa na nguo.
Tukio hili la kusikitisha na la kustaajabisha limetokea Novemba 14, 2024 katika kijiji cha Mahene, wilaya ya Nzega, majira ya saa 7:30 usiku. Baada ya wauaji kutekeleza unyama huu bila kuchelewa, wananchi wa eneo hili walilazimika kuteremka juu ya vitanda vyao na kuanza msako wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na baadaye hiki ndicho kilichotokea.
Baada ya mauaji hayo kutokea, wananchi walianza ufuatiliaji wa wauaji hao na kufanikiwa kuwakamata watu wawili waliohusika kufanya mauaji hayo pamoja na mama mmoja ambaye ni mganga wa kienyeji ambaye walikutwa wakiwa ndani ya nyumba akiwazindika na kuwaosha kwa madawa ili wasiweze kukamatwa. Waliokamatwa na wananchi walitambulika kwa majina ya Masumbuko Ngasa, huyu ana umri wa miaka 33, ni Msukuma mkazi wa Segese wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga, na wa pili anaitwa Shilinde Kaseko, ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa kijiji cha Seki wilaya ya Nzega, na watatu ni Sana Maganga, huyu ana umri wa miaka 66, ni Msukuma mganga wa kienyeji na ni mkazi wa Seki wilaya ya Nzega. Huyu ni mama mzazi wa mtuhumiwa wa pili anaitwa Shilinde Kaseko.
Kukamatwa kwa wahalifu hawa kuliibua hasira miongoni mwa wananzengo wa kijiji hiki cha Mahene, na hapa wakiwa wanaendelea kuoshwa na huyo mganga wao ili wasiweze kuonekana, hali ya hewa ikabadilika ghafla.
Walipokamatwa walikutwa na vielelezo ambayo ni titi moja la binadamu pamoja na sehemu za siri pamoja na vitu vingine ambavyo viliibwa kwenye lile tukio la mauaji, likiwemo begi la nguo ambalo lilikuwa ni la marehemu. Hata hivyo, wananchi walijichukulia sheria mkononi kwa kuwaua kisha kuwachoma moto wote watatu. Aidha, baada ya polisi kufika eneo la tukio, kutokana na taarifa ambazo tulipewa na wananchi, tulifanikiwa kufanya ufuatiliaji na kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ndio waliowatuma watuhumiwa hao wawili kwenda kufanya tukio la mauaji. Waliokamatwa ni Lucia Mabula, ana miaka 36, Msukuma na mkazi wa Mahene, ambaye ndiye aliyewatafuta na kuwalipa shilingi 200,000 waliofanya tukio hili la mauaji, na chanzo kikiwa ni imani za kishirikina, ambapo mwanamke aliyeuawa katika kijiji cha Mahene alikuwa akitumiwa uchawi kwamba alimroga mtoto wake mwaka 2023, ambaye mtoto huyu alifariki kwa kutumbukia ndani ya kisima. Mtuhumiwa wa pili ni Makenzi Mabula, huyu ni mume wa Lucia Mabula, ana umri wa miaka 49, ni Msukuma mkazi wa Mahene, na watatu ni Ramadhani Kulwa, huyu ana miaka 38, ni Msukuma na ni mkazi wa Mahene.
Wahenga walisema hasira hasara. Mambo haya ya mauaji na kujichukulia sheria mkononi yataisha lini, ili tuendelee kuitangaza Tanzania yetu kuwa ndiyo kisima cha amani na utulivu?
Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa wito kwa wananchi wachache ambao bado wanaendelea kuendekeza imani za kishirikina kuachana na tabia hizo, kwa sababu ni imani potofu zinazoongozwa na uongo mwingi, lakini pia zinasababisha madhara makubwa kwa jamii. Mfano ni kama tukio hili ambalo limepelekea vifo vya watu wanne wakiwa wamepoteza maisha pamoja na watu watatu ambao jeshi linawashikilia kwa ajili ya mahojiano na hatua za kisheria zitakuja kuchukuliwa baadaye. Pia nitoe wito kwa wananchi pale wanapokamata watuhumiwa makosa mbalimbali kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani ni vyema wakafikisha kwenye mkono wa sheria ili sheria ichukue nafasi yake.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.